إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وهثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. أحبة وأحباب رسول الله، أما خطبتنا اليوم سنتحدث عن آداب السوق. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio katika dunia yetu na katika shughuli zetu na katika akhira yetu. Ndugu yangu Muislamu, katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kunako adabu za sokoni. Adabu za sokoni, min adabi suqi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, kwa hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ahabbu libiladi ila Allah masajiduha wa abghadu libiladi ila Allah aswaquha, rawahu Muslim. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kwanza anatuhadharisha na anatuelekeza na anatuambia mambo gani au sehemu gani ambayo ni salama zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, katika maeneo yaliyoko duniani, sehemu ambayo, eneo ambalo linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maeneo ya misikitini, na katika maeneo ambayo yanachukiza zaidi katika maeneo yaliyopo ulimwenguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni maeneo ya sokoni. Hadithi ameipokea Abu Huraira. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kutafsiri maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ahabbu libiladi ila Allahi masajiduha, kwamba maeneo yanayopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti. Imamu Nawawi akasema liannaha buyutu taati, kwa sababu Misikiti ndiyo nyumba za twaa, wa asasuha ala taqwa, na msingi wake katika misikiti ya Allah, katika nyumba za Allah, msingi wake mkubwa ni uchamungu. Msingi wake mkubwa, misikiti imejengwa kwa ajili ya uchamungu, kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika maeneo haya ni maeneo ambayo ni bora, ni maeneo ambayo anatiiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa qauluhu sallallahu alayhi wasallama, abadu sehemu, abadu libiladi ila Allah aswaquha, sehemu ambayo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maeneo ya sokoni. Kwa nini? Akasema liannaha mahallu alghish walkhidai wariba walaimani likadhiba wa ikhlafi liwa'd wal'iradi an dhikrillah wa ghairi dhalika mimma fi ma'nahu. Anasema imamu huyu, Imamu Nawawi, anasema na sokoni kwa nini kasema ni maeneo mabaya? Anasema ni kwa sababu sehemu za sokoni ni sehemu ambapo kunafanyika udanganyifu, ni sehemu ambapo kunafanyika ghishi, ni sehemu ambayo watu hawatekelezi ahadi wanazozitoa, ni sehemu ambayo kunafanyika miamala ya riba, ni sehemu ambayo watu wanatoa viapo kwa ajili ya kuhamasisha bidhaa zao, kutia uzito bidhaa zao, lakini viapo hivyo ni viapo vya uongo. Lakini pia vile vile sehemu ya sokoni ni sehemu ambayo watu wanajitenga na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuwa mbali na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo yanayofanana na hayo. Wale ambao wako masokoni wana uzoefu, wanaelewa machafu yanayofanyika sokoni. Haya ametaja ni sample tu, ni mfano tu wa yale ambayo yeye ameona yataje kwamba kwa nini ikatajwa sehemu ya soko kwamba ni sehemu mbaya, ni sehemu inayochukiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo yanafanyika humo. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa adabu, tukiunganisha na maneno haya ambayo tumeyanukuu hivi punde, miongoni mwa adabu za sokoni wanasema tafaquhu awalan. Kwanza mtu anayetakiwa kuwa sokoni anatakiwa kwanza awe na fiqhi, awe ni mtu ambaye ni mtaalamu wa kuijua dini yake. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, ambaye ni Amirul Mu'minin, ambaye ni khalifa baada ya Abubakar Siddiqi, aliyefuatia ni Umar ibn al-Khattabi, na katika mtawala, katika makhalifa, mtu ambaye alitawala kwa siasa iliyokuwa bora ni Umar ibn al-Khattabi. Alifanya futuhati mbalimbali nyingi sana katika utawala wake, na alikuwa katika baadhi ya mambo anayaelewa, na anasema kwamba la yabiu fi suqina, asifanye biashara katika soko letu, man lam yatafaqaha fi din, mtu ambaye hana ufahamu katika dini, mtu ambaye hajui sheria ya dini. Hapa inakupasa Muislamu uweke nukta kidogo. Anasema kwamba mtu ambaye hana ufahamu katika dini, mtu ambaye hajajifunza dini yake. Alafu akasema wa illa, na kama sio hivyo, akala riba shaa am aba, na kama sio hivyo, kama hatoingia mtu ambaye ni mtaalamu, atakula riba tu, apende au asipende, atafanya muamala wa haramu, apende au asipende, ni lazima afanye muamala wa haramu. Kwa nini? Kwa sababu hana fiqhi. Lakini leo watu wa sokoni, anapokuja shekhe sokoni, wanamwambia shekhe, huku unatafuta nini bwana? Huku sio sehemu zenu huku. Yaani wao ndio wanastahiki kuwa sokoni kwa sababu wao hawajui. Lakini wale ambao ni wataalamu wa kujua soko na wa kujua sheria na haramu na batil, ndio wanaambiwa ninyi huku mnatafuta nini, kama vile wamekosea njia.
Wakati soko linataka wataalamu, linataka watu ambao wana fiqhi ya muamalati, na sio fiqhi ya muamalati tu, na kuijua dini yenyewe. Lakini leo watu ambao ni madhaifu, ambao wamekonda, hawana afya kidini, ndio waliojaa masokoni. Yaani watu ambao ni madhaifu, wamekonda, hawana afya njema katika dini yao, ndio ambao wanauza na wanaona wao ndio wanastahiki na wao ndio watu ambao ndio wanao haki zote za kuwa sokoni, lakini wengine hawatakiwi kuwa. Umar ibn Khattab anasema asiingie sokoni mtu ambaye si mtaalamu. Malik ibn Dinar alikuwa akisema maneno, anasema asuku, soko mnaoyajua ninyi masoko, akasema maktharatu lilmali wa madhhabatun lidini. Anasema soko ni sehemu ambayo inafanya mtu akusanye mali, inamfanya mtu anyanyuke kiuchumi. Ni kweli ndio kazi ya soko na ndio kazi ya kuuza na kununua. Anasema upande mwingine ndio sehemu ambayo inamaliza dini za watu. Leo ni wangapi wameingia sokoni wana dini, wakawa sokoni na dini ikaisha. Wanawake wameingia wanandoa, ndoa zikaisha. Wameingia na mahijabu, mahijabu yakaisha kwa sababu wako sokoni. Wako wanaume walikuwa ni Waislamu wana imani safi, wakaingia masokoni wakawa ni washirikina, wakawa hawezi wakafanya biashara zao, lazima waende kwa waganga, lazima waangalie nyota zao. Mara wanaambizana, nyota yangu imeibwa na fulani, nimeibiwa nyota, ndio maana biashara yangu haiendi. Umeingia una dini alafu ukawa ni mshirikina ukiwa kwenye sokoni kwa sababu ya mapambano ya kufanya biashara. Leo sokoni kuna watu wanaogopa hata kutema mate, anasema ukitema mate mtu atayachukua, ataenda kuyafanyia kazi. Haya ndio maisha ambayo wanayaishi watu ambao si wataalamu, wanaona wao ndio wako vizuri zaidi. Anasema sokoni hatukatai, lakini na ni katika sehemu ambazo ni halali, lakini sio kila halali inapendeza. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ziko halali lakini zinachukiza. Yaani ziko halali zinachukiza, maanake zinahitaji tahadhari ya hali ya juu. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za sokoni, miongoni mwa adabu za mtu anayetaka kuwa sokoni ni awe ameisoma dini ya Allah, ili ajihadhari na mawimbi, ajihadhari na fitna ambazo ziko sokoni. Jambo lingine ambalo ni katika adabu, miongoni mwa adabu, anasema duau dukhuli suqi, ni dua ya kuingia sokoni. Kwa hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ambayo anaisimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala suq, yoyote atakayeingia sokoni, faqala, akasema yule atakayekuwa anaingia sokoni akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamutu biyadihi alkhair kataba Allahu lahu alfa alfa hasana wa maha anhu alfa alfa sayyi'a wa rafa'a lahu alfa alf daraja. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi hii wako wameidhoofisha, lakini wako ambao wamesahihisha, wakiwepo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameihasanisha hadithi hii kwamba mtu ambaye anaingia sokoni, angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mtu aseme la ilaha illa Allah, kana kwamba sokoni watu wanaenda kupata ukafiri, watu wajadidishe imani zao, na sehemu ni sehemu, sokoni ni sehemu ambayo watu wameghafilika zaidi na kunahitaji kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo mtu anatakiwa aseme kalima ya tauhidi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa ni Allah peke yake. Lahul mulku wa lahul hamdu, anao umiliki wa kila kitu, anafanya chochote anachotaka katika maeneo hayo na kwingineko, na ndiyo mwenye sifa zote zilizokuwa njema.
Yuhyi wa yumit. Angalia, anaweza kuhuisha na anaweza kufisha. Wa huwa hayyu la yamutu, na yeye yuko hai muda wote, hafi, hapitiwi na kifo Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadihi alkhair, mikononi mwake kuko kheri. Kwa nini mnatia mashaka? Kama wewe umeweka sababu ya kutafuta, unaanza kujitia mashaka kwamba wewe haufanikiwi kwa sababu ya fulani, wewe haufanikiwi kwa sababu fulani anakuendea kwa waganga. Allah, Mtume anasema Mwenyezi Mungu kila kitu kiko mkononi mwake. Biyadihi alkhairi, hajasema shari kwa sababu shari mara nyingi si yenye kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vyote vinatoka kwa Allah, ikiwa ni kheri, ikiwa ni shari. Kama utafaulu, kama utafeli, rudisha kwamba haya ndiyo makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Kila kitu Allah anaweza. Akiamua kumnyanyua yoyote anamnyanyua, akiamua kumshusha yoyote anamshusha, hapangiwi na yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia sokoni mkauza bidhaa ya aina moja, mwingine akatajirika na mwingine asitajirike kwa bidhaa hiyo hiyo moja, lakini ikamtoa mwingine na mwingine isimtoe. Kwa hiyo hakuna haja ya kulaumu, kwa sababu anayepandisha na kunyanyua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mwenye kusema maneno haya Allah anamwandikia mema milioni, sababu alfu alfu maana yake ni milioni. Mema anayoyapata kwa kutamka maneno haya. Imekuja baadhi ya maswahaba au baadhi ya watu wema walikuwa wanapanda wanyama, akaingia sokoni ili aisome dua hii apate fadhila hizi, kwamba anaandikiwa thawabu milioni kwa kutamka dua hii, na anafutiwa madhambi makosa milioni kwa kuitamka dua hii, na anapandishwa daraja milioni kwa kuitamka dua hii. Lakini je, watu ambao wanaingia sokoni daily, kila siku, lakini dua hii hawana? Lengo lao sio imani, lengo lao ni biashara. Lakini watu wanatafuta fadhila ya maneno haya ambao si wafanyabiashara wa sokoni. Mtu anasema ngoja niingie sokoni nikasome hii dua ili nipate fadhila hizi, ili nipate daraja hii. Anaipata kupitia nini? Kwa kuisoma dua hii ambayo alamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Leo kuna watu wanaingia sokoni wana miaka 20 lakini hajawahi kuisoma dua hii na wala hajui kama ipo. Ndugu yangu Muislamu, adabu miongoni mwa adabu za sokoni. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa usalli wa sallimu ala rasulina alkarim habibina wa shafiina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tunazungumzia miongoni, hatuwezi kuzitaja zote, lakini baadhi kwa siku ya leo, baadhi ya adabu za sokoni. Miongoni mwa adabu za sokoni ni ifsha'u salam, ni kueneza salamu, waraddu salam, na kujibu salamu. Imekuja athari ya Abdullah ibn Umar, yeye anasema inni kuntu la akhruj ila suqi wa ma li hajatun illa an usallima wa yusallama alayya. Abdullah ibn Umar anasema ilikuwa mimi natoka naenda sokoni na wala sina haja ya kuhitajia kitu chochote sokoni, bali ninachotaka mimi sokoni nikatoe salamu na mimi nipewe salamu, nisalimie na mimi nisalimiwe. Leo watu wa sokoni Wengine hata wanashindwa kukupa daraja yako, hata heshima yako tu. Yeye anauza anakwambia kaka karibu, na ukimwangalia unakuta Muislamu, hakuna cha salamu, hakuna cha nini, na hata ukimpa salamu yako haijali. Yeye anachoangalia ni kwamba unasemaje kuhusu na bidhaa yake, unanunua hununui. Hakuna salamu. Watu wanaitafuta salamu, na ndio sehemu ya sokoni watu wameghafilika, hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, na salamu ni katika maneno ya Allah. Hatutoi salamu, na hata wale ambao wanatoa hazipokelewi. Tunashughulishwa na bidhaa zetu. Ndugu yangu Muislamu, hizi ni katika adabu na ni katika mafundisho Muislamu kutoa salamu, na katika mafundisho kwamba salamu inatakiwa itawanywe kwa wingi, na salamu ndiyo yenye baraka, na salamu ndiyo yenye kutia baraka. Lakini pia katika adabu za sokoni, tarkul bai'i fi waqti salah, ni kuacha kuuza wakati wa swala. Hizi ni katika adabu za mtu anayeingia sokoni, ajifunze adabu za kuweza kuamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaposikia wito wa adhana, aache biashara yake, aache shughuli yake, akamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay'. Mfano kama siku ya Ijumaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, inaponadiwa kwa ajili ya swala, fanyeni haraka muende msikitini mkamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acheni biashara zenu, acheni kuuza. Sio Ijumaa tu, hata katika swala zingine za kawaida, Muislamu anaposikia wito, anaposikia adhana, anatakiwa aache biashara yake aende msikitini kumtaja Allah. Lakini leo msikiti uko karibu na soko, kuna matari kuswala, lakini wako jirani na msikiti, wako wasioswali kabisa, na wako wengine wanaswali kwa muda wao, na hususan kwa mfano katika upande wa wanawake. Leo kuna wanawake hawahangaiki kwa sababu wenyewe wameambiwa kwanza Ijumaa sio wajibu, alafu swala ya kawaida wameambiwa kuswali jamaa mwanamke sio lazima. Kwa hiyo wao swala za kawaida adhana haiwashughulishi, wako sokoni 50 50 zote jero. Atakuja kuswali la asiri na dhuhuri karibu, yani karibu ingia la asiri, dakika 5 zimebaki, anaswali ya dhuhuri, anaswali la asiri, anaondoka. Swali linakuja, wewe nani alikuambia ni lazima uwe sokoni? Kama wewe unafanya ya lazima tu, nani alikuambia ni lazima uwe sokoni? Sio lazima kuja kuswali, lakini kama uko sokoni umeshatoka, hauko nyumbani, ni kwa nini usitekeleze amri ya Allah? Kwa nini usiitike wito wa Allah? Inatolewa adhana, wewe unaendelea kuuza kana kwamba wewe sio Muislamu. Basi kimbia, nenda nyumbani ukajifiche, usiwepo katika maeneo haya. Kwa hiyo Muislamu kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, njooni kwenye kufaulu, njooni kwenye kufanikiwa. Wewe unabaki katika maeneo ya kusema kwamba unauza. Unadhani hizo dakika ambazo utauza watu wanaswali ndio zitakazokuletea utajiri? Kwamba hizo ndio dakika muhimu sana kwako wewe, ndio zinatiki kwamba ukienda msikitini utakuwa maskini. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa adabu za sokoni vile vile anasema alhadharu mina tabarruj wal ikhtilati almuharram, vile vile kujiepusha na tabarruj kwa upande wa wanawake, kuacha kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha miili yao, maungo yao, mavazi yenye nakshi, mavazi yenye kuvutia, mavazi yenye kushawishi wanaume, mavazi yenye kufitinisha. Biqauli Llahi tabaraka wa taala, Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu fi ula yaqulu waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja lijahiliya, wanawake makazi yenu, sehemu yenu ya kuishi na kukaa ni nyumbani, na ikiwa mmetoka kwa ajili ya haja, kwa ajili ya dharura, basi msijiachie, msivae mavazi yenye mapambo, msivae mavazi ambayo yanaonyesha maungo yenu, miili yenu, mavazi ambayo yanafitinisha wanaume katika maeneo ya sokoni. Na hili wengi tumefeli. Wako wanawake hawana wasimamizi, kwa sababu wengi wako masokoni wamekosa ndoa, hawana waume. Lakini wako ambao pia wana waume, lakini wanaume wameshindwa kuwasimamia wake zao wakavaa mahijabu. Kisingizio wanaambiwa sasa hivi ni 50 kwa 50, kwamba mwanamke atoke akatafute na mwanaume atoke akatafute. Kwa kuwa wanawake wamekuwa ni watafutaji, wanaume sasa hawana sei, hawana sauti. Na bado kuna wanaume nao wanataka wabebwe. Wanasema wanawake bana, sisi tukipata hela ni ya wote, lakini wao wakipata ni ya kwao. Wewe ulikuwa unatakaje? Kwa sababu wewe umeoa, ulikuwa hujiwezi mpaka unataka kubebwa. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia arijalu qawamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake kwa sababu wao wamepewa sura ya kiume. Hiyo sura hujajipa, umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo maalum. Lakini wabima anfaqu min amwalihim, na kwa vile wanavyovitoa katika mali zao. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa amlishe mke wake, amhudumie mke wake hata kama ni tajiri. Na hapa ndipo unaweza ukamwambia usivae hichi, ataacha. Usitoke kwa sababu sijakupa ruhusa, atakaa. Lakini kama mwanamke amekuwa kiuchumi na anatoka bila ruhusa yako na ana pesa kuliko wewe, anaweza kununua nguo yoyote yenye kupendeza, yenye kubana, yenye kuvutia, na wewe mwanaume ukabaki tu unatazama, unaangalia, unasema mke wangu umependeza, anaenda kupendeza mpaka sokoni. Ndugu yangu Muislamu, tunafeli kirahisi. Hayo ni majukumu ambayo tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusijiendekeze eti tunataka tuhudumiwe na wanawake. Tunapoteza sifa ya kuwa ni wanaume wasimamizi kwenye majukumu. Simamia nafasi yako. Ukishindwa kuisimamia nafasi yako, ujue itachukuliwa na mwanamke. Na mwanamke ndio atakayekuwa juu, na ndio atakayekuwa anasimamia, na ndio atakayekuwa anasema kila anachokisema ndio kinakuwa. Wewe ukisema hakiwi. Kwa nini? Umebaki kuwa wewe ni boya tu. Utanisamehe kama nimekugusa, lakini sina namna ya kuambia. Kwa hiyo cha muhimu ni kufahamu ya kwamba mwanamke anatakiwa atoke, lakini atoke kwa vigezo vya kisheria aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio wewe uweke utaratibu umruhusu mwanamke akatoka akaenda kufanya kinyume na alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama ambavyo tumesema kwamba yako mengi katika adabu za sokoni, haya tuliyoyataja yawe yametosha kwa siku ya leo, hatuwezi kuendelea kutokana na wakati. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Ansari TV, harakati za kweli kwa jamii bora.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.